Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kwamba Yesu anaweza kukupa haya sita kirahisi kwa kutumia mbinu hii moja tu. Yesu ana uwezo wa kukupa haya mambo sita kirahisi kwa kutumia njia hii moja tu. Je, ni mambo gani ambayo tunazungumzia? Cha kwanza ambacho anaweza kukupa ni chochote kile. Mambo sita ambayo ataweza kukupa haya, ina maana yanatokana na kumwamini. Yaani nikiwa na maana gani? Yesu anahitaji umwamini kwamba anaweza. Yesu anahitaji uamini kwamba Roho wake Mtakatifu ndani yako ni zaidi ya kitu chochote. Kwa hiyo ukianza kumwamini, ina maana utatenda mambo makubwa hata yale ambayo angeweza kuyatenda. Ndio maana akasemaje, mimi naenda kwa Bwana, lakini atakayeniamini mimi atafanya mambo makubwa hata ya kuzidi hii. Ndio maana ukisoma Marko sura ya 16 mstari wa 17 akasema, na ishara hizi zitaambatana na wale watu waniaminio mimi, kwa jina langu watanena kwa lugha mpya, watatoa pepo, hata wakila vitu vya kufisha, watakanyaga nyoka, na wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Hiyo yote inatokana na kuamini. Kwa hiyo nataka nikuulize wewe, unamwamini Yesu? Unaamini kwamba Yesu ni mtenda miujiza, ni mponyaji, ni mwenye nguvu, alikuja kukukomboa? Unaamini kwamba Yesu ndo kila kitu, ndo ufunguo pekee ambao tumepewa, ndo jina pekee ambao tumepewa la kuokoka nalo, ambalo linafungua mbinguni, ardhini na chini ya ardhi? Unaamini hicho kitu? Kwa hiyo unapoamini tu jina lake, haya mambo utayapata. Homa itaondoka au itakuacha. Ina maana homa ni nini? Homa ni magonjwa, udhaifu, mateso, maumivu, changamoto. Lakini pia utainuliwa, hiyo ni kiuchumi, kibiashara, kimafanikio na chochote kile utakachokihitaji. Lakini pia utashikwa mkono, ina maana utaongozwa na Roho Mtakatifu, atakuongoza. Lakini pia utakuwa ni mtu ambaye utakuwa na uwezo wa kuwatoa hata wengine mapepo, kuwaweka mikono ya juu ya wagonjwa wakapata afya. Utaweza hata kula vitu vya sumu visikuue, hata ukikanyaga nyoka au nge hawatoweza kukudhuru, lakini utaweza kunena kwa lugha mpya. Mtu wa Mungu, leo anza kujua ni mamlaka gani ambayo yako ndani ya jina la Yesu, ili leo uanze kuamini. Umekuwa ni mtu mwenye mashaka sana, lakini tangu uwe na mashaka umesaidika nini? Watu wengi hatumwamini Yesu kwamba anaweza, tunaishi kwa hofu na tunamfungulia milango shetani. Kumbe shetani ili afanye kazi yake ni pale kututengenezea hofu juu ya uwezo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kumbe leo tukipinga ule tuseme tukiweza kupinga yale mawazo, zile fikra zinazojiinua dhidi ya elimu ya Mungu au dhidi ya uwezo na elimu ya Kristo, tukiweza kuzipinga tukaziondoa kwenye fikra zetu, hapo ndipo tutaanza kuona utukufu wa Mungu, utukufu wa Yesu Kristo ukifanya kazi. Leo nataka moyo wako ufungue. Unajua, ili Yesu aweze kufanya kazi ndani yako, unahitaji moyo wako ufungue. Nataka nikufundishe hapa, nikusomee neno ambalo itaweza kukufafanulia zaidi na zaidi. Neno la kwanza nilikwambia la Marko sura ya 16 mstari wa 17, ambapo alituonesha kwamba uwezo huu pia utaambatana na wale watu waaminio kwa jina lake, wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, watafukuza mapepo, wataponya wagonjwa, wakila vitu vya kufisha watokula, watanena kwa lugha mpya. Kwa hayo yote yalikuwa ni mambo ambayo tutayapata tunapomwamini. Lakini pia ukisoma kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 29 mpaka 34, nataka pia nikupe mamlaka ambayo utaweza kuyaona baada ya kuamini jina la Yesu. Anakuambia, na mara walipotoka katika sinagogi walifika nyumbani kwa Simeon na Andrea pamoja na Yakobo na Yohana. Naye mkwewe Simon, mamaye mkwe, alikuwa kitandani. Huyu mama mkwe alikuwa ni mama mkwe wa Simon. Kipindi kile alikuwa anaitwa Simoni kabla ya kuja kubadilishwa jina kuitwa Petro. Alikuwa kitandani hawezi, huyo mama mkwe wa Simoni. Na mara akamwambia habari zake. Kwa hiyo akamwambia yule Simon, yule Andrew, Yakobo na Yohana, wakamwambia habari za yule mama alivyo mgonjwa. Hebu angalia, Yesu akamkaribia akamuinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha akawatumikia. Yaani hapo hapo, hebu angalia, Yesu kufika tu kumshika mkono, ina maana hapo hapo homa ikamwacha. Sasa wewe nataka nikwambie kwamba kwa nini dakika hii homa isikuache? Kwa nini usikubali kushikana mkono na Yesu Kristo? Kwa nini usianze kumwamini na ukaamini ukuu wake? Kwa nini usianze kutembea katika uwepo wake? Umehangaika vya kutosha, umebeba hirizi vya kutosha, umesoma nyota vya kutosha, umeshikilia tunguli vya kutosha, umeenda kwa waganga vya kutosha, lakini nataka nikuulize, wewe umesaidika nini? Hakuna. Leo anza kupata habari za Yesu. Yesu anayeokoa, Yesu anayeponya, Yesu anayeganga mioyo, Yesu anayebadilisha na kuhuisha, Yesu ambaye aliyashinda mauti, na sisi tukimwamini tunayashinda, kwa sababu hawezi akatuokoa kama hatujamwamini. Kwa hiyo tiketi yetu ya kupata chochote kutoka kwa Yesu, nimekuja kugundua ni imani yetu kwake. Yaani tumwamini bila mashaka, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu pekee aliyetumwa, lakini pia yeye ndo mponyaji, amekuja kutukomboa, hajaja kutuangamiza wala kutuhukumu. Lakini pia lazima tujue sisi tumetenda dhambi tukaupoteza utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunahitaji ule utukufu urejee. Na ule utukufu ili uweze kurejea, lazima tupitie jina la Yesu Kristo pekee. Kwa sababu yeye ndo ana uwezo katika Mungu, ana Roho Mtakatifu ambaye alituachia ili tusibaki yatima. Yeye ndo ametupachika na kutuweka lebo na nembo. Pale tunapookoka tukabatizwa, tunapachikwa chapa ya Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo leo tujiamini kwamba tuna Mungu. Tusiamini uwezo wetu, tuamini uwezo wetu katika yeye. Tusitembee katika mamlaka yetu, tutembee katika mamlaka ya Roho Mtakatifu. Tusifanye maamuzi yetu, tufanye katika yeye. Kwa sababu Yesu alisema pasipo yeye hatuliwezi jambo lolote. Wanadamu wengi kwa nini tunafeli? Biashara zinafeli, maisha yanafeli, njia zinafeli, tunakosa mwelekeo kwa sababu tunataka tuanzishe safari ya maisha yetu wenyewe. Yanapotushinda ndio tunamuingiza katikati. Sasa kwa nini tusianze naye ili tumalizane naye? Ukimalizia hapa mstari wa 32 Marko 1 anakuambia hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akawaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Hakuacha pepo kunena kwa sababu walimjua. Na mimi leo nataka nikwambie, hakuna magonjwa yatabaki ndani yako kwa sababu yanamjua Yesu kwamba ni mponyaji. Hakuna mapepo yatakayobaki ndani yako kwa sababu yanamjua Yesu. Hakuna shetani anayebaki ndani yako dakika hii kwa sababu yanamjua Yesu. Yesu mtenda miujiza, Yesu mponyaji, dakika hii anaanza kufanya kazi ndani yako. Dakika hii anaanza kufungua malango yako. Dakika hii anaanza kubariki biashara yako. Dakika hii anaanza kukupa afya njema. Dakika hii anakusamehe dhambi. Dakika hii anakufanya kiumbe kipya. Na wewe ninachokuamuru au ninachoweza kukwambia rafiki yangu, usitende dhambi, kwa sababu mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Ndio maana Yesu alipomwendea, yule mama aliyekuwa amezini alipomwendea, akamwambia kama hujawahi kutenda dhambi, wewe wa kwanza kumpiga huyu mama mawe. Wote waliokuwepo wakakimbia, kwa sababu alipoandika chini aliweza kuwaonesha picha ya dhambi zao kila mtu, kwa hiyo nafsi zao zikawashtaki, wote wakakimbia. Lakini msikiliza kauli aliyompa mama yule aliyesamehewa, akamwambia umesamehewa dhambi zako na mimi siwezi nikakuhukumu, lakini usitende dhambi tena. Na yule kipofu ambapo baada ya kumponya kumpaka tope akaenda kanao kwenye birika la Siloamu, aliporudi, sikiliza kauli, baada ya kumkuta kwenye sinagogi akawa amemuonesha wale watu kwamba Yesu aliyeniponya ni huyu. Akamwambia, wewe baba, umesamehewa dhambi zako na umeponywa, lakini usitende dhambi tena, kwa sababu ukitenda dhambi yatakayokutokea ni makubwa kuliko haya ulionayo leo. Ndio maana pia Yesu akatoa kauli akasemaje, mtu anayerudia kutenda dhambi baada ya kusamehewa ni kama nguruwe aliyeoshwa alafu akaanza kuchezea tena matope, au kama mbwa aliyetapika matapishi akaanza kuyara tena. Rafiki yangu, jua sauti ya Yesu Kristo. Anza kuamini uponyaji wa Yesu. Anza kuamini mamlaka yake, kwamba unapomwamini yote yanawezekana. Na mimi leo nataka nikupe uhakika kwamba kwa Yesu yote yanawezekana ukiamini. Nawapenda sana. Yesu anakupenda kuliko kitu chochote. Roho Mtakatifu anakupenda kuliko kitu chochote. Mungu wangu anakupenda. Mungu wetu anakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you so much in Jesus mighty name. Amen. Shalom.